Labda tu chama kisikupe nafasi Romy. Diamond Platnumz ndo ameweza kuzungumza maneno hayo, ambapo kutoka kwenye ukurasa wa Insta story ya Diamond Platnumz kaandika hivi: I trust you my brother, na una support yangu ya hali na mali kwenye kuhakikisha tunaleta maendeleo kwa jimbo, labda tu chama kisikupe nafasi. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kaka yake na DJ wake Romy Johnson almaarufu kama RJ the DJ baada ya kuweza kuchukua fomu ya kuweza kugombea ubunge, yani kuwania kugombea ubunge wa jimbo jipya la Mbagala, ambapo Diamond akaweza naye kupitisha maoni yake baada ya kakake huyo kuweza kuchukua fomu hiyo na kuirudisha na kudai kwamba katika kitu ambacho yeye anaweza kumsaidia basi ni labda tu chama chake kisimpe hiyo ridhaa, ila kwake yeye ana support kubwa sana, na ndio maana Diamond Platnumz akaweza kuandika I trust you my brother, na una support yangu ya hali na mali kwenye kuhakikisha tunaleta maendeleo kwa jimbo, labda tu chama kisikupe nafasi. Aliweza kuzungumza Diamond kwa kudai kwamba kama chama kitampa nafasi basi yeye atakuwa ni mtu wa kwanza ambaye atamsaidia kwa hali na mali ili kuweza kuwaletea maendeleo jimbo hilo la Mbagala ambalo ni jimbo jipya kabisa. Ikumbuke kwamba Romy Johnson ama almaarufu kama RJ DJ, basi yeye ni mwanamuziki lakini pia ni DJ wa Diamond Platnumz, ni official, lakini pia ni mwigizaji. Lakini kwa upande wake baada ya kuchukua fomu RJ the DJ au Romy Johnson, basi ameweza kuweka wazi kwamba kama atapitishwa kugombea ubunge na kama atapita kiwa mbunge, basi kuna mambo mawili ambayo yeye kwa sasa ataachana nayo. Kitu cha kwanza ambacho ataachana nacho ni pamoja na kuacha mziki, kwamba yeye na mziki basi itakuwa bye bye, ataacha mziki ili aweze kuwatumikia wananchi wa Mbagala. Lakini kitu cha pili ambacho atakiacha ni pamoja na uigizaji. Ikumbuke kwamba baada ya kusimama kidogo kwenye mziki, RJ the DJ aliweza kujihusisha na masuala ya uigizaji, ambako huko kwa sasa alikuwa anafanya vizuri, lakini safari hii ameweza kugeukia upande wa shilingi. Sasa anaotaka ubunge na kudai kwamba kama atapitishwa na kuwa mbunge, basi yeye yupo tayari kuweza kuacha mziki, lakini pia kuacha uigizaji, huku kaka Diamond Platnumz akidai kwamba kama chama kitaweza kumpitisha ili awe mgombea wa jimbo la Mbagala, basi yeye yupo tayari kumpa sapoti ya hali na mali kadri awezavyo, ila kama chama kitampa ridhaa hiyo, basi atampa sapoti hiyo kubwa zaidi, labda tu wamnyime. Aliweza kuzungumza Diamond baada ya kakake kuweza kuchukua fomu ya kuweza kuwania. Ikumbuke kwa sasa mastaa wengi wa hapa Tanzania ambao ni waigizaji lakini wanamuziki wamekuwa wakichukua fomu kwa ajili ya kuwania nafasi tofauti tofauti, hususan nafasi ya ubunge, lakini pia